أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الجود والإحسان والفضل والامتنان، وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث بالأمر والعدل والإحسان وبالنهي عن الفساد والطغيان، فلم يترك صلى الله عليه وسلم شيئا يقرب من الجنان ويبعد من النيران إلا أمر به، ولم يدع صلوات الله وسلامه عليه شيئا يقرب من النيران ويباعد من الجنان إلا نهى عنه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. Suratul Furqan مكية، إلا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، إلى قوله تعالى رحيما فمدني. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, leo tunaingia katika mfululizo wa tafsiri zetu za Qur'an. Tunaanza Suratul Furqan. Suratul Furqan ambayo ni makia, imeteremka Maka hii. Wa hiya 77 aya, nayo ina aya 77, wa 892 kalima. Na vile vile Suratul Furqan ina matamko 892, wa 3730 harfa, na ina herufi 3730 lau kama tutakusudia kuhesabu harfu baada ya herufi, harfu zake ni 3730. Lau kama tutaigawanya kwa matamko, tamko baada ya tamko, matamko yake ni 892. Na lau kama tutaigawanya kwa idadi ya aya, kuhesabu aya mpaka aya, basi aya zake ni 77. Sura hii ni makia kwa maana imeteremka Maka, isipokuwa neno lake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, illa alladhina wa walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara, kwa maana aya ya 68, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalka athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa 'amila 'amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Aya tatu hizi itakuwa famadaniyun, ni zenye kuteremka Madina. Ndugu zangu, sura hii ina fadhail, ina fadhila zake, ina khawasi zake. Miongoni mwa ahadith ambazo zimekuja kueleza hii Suratul Furqan, akhraja Malikun والشافعي والبخاري ومسلم وابن جرير وابن حبان والبيهقي في سننه عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت هشام بن حكيم Yaqra'u surata al-Furqan fi hayati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, hadithi ambayo imetolewa na Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Bukhari, Imam Muslim, Ibn Jarir wa Ibn Hibban wal Baihaqi katika sunani yake, kwamba kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu wasema Umar: sami'tu Hisham ibn Hakim yaqra'u surata al-Furqan fi hayati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Alimsikia Hisham ibn Hakim akisoma Suratul Furqan katika uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sasa Umar ibn al-Khattab wakati akimsikia Hisham bin Hakim akiisoma sura hii, fa idha huwa yaqra'u ala hurufin kathiratin lam yuqri'niha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Umari mara hafla akamsikia Hisham bin Hakim akiisoma, amemsikia hali ya kuwa anaisoma hii Suratul Furqan juu ya nyajihi, juu ya namna ambayo ameisoma kwa namna nyingi, hurufi bimaana alwajhi, ameisoma kwa njia nyingi sura hii Furqan kwa namna ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumsomea namna hizo Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Sasa Umar kama tunavyomjua katika masahaba ambao havumilii munkar wowote mbele yake, asema fakittu usawiruhu fi sala, nikakurubia nataka kumshika kichwa. Umar asema nikakurubia hali ya kutaka kumshika kichwa tena katika sala, yupo ndani ya swala huyu Hisham bin Hakim, lakini fatasabbartu hatta sallama falabbabtuhu biridaihi faqultu man akra'aka hadhihi sura allati sami'tuka takra. Baada ya Hisham bin Hakim kutoa salamu, Umar ibn al-Khattab asema falabbabtuhu biridaihi, yani nikamkunja kunja, nikamzongazonga kile kishali chake katika shingo yake na nikamvuta. Kwa lugha ya sasa vijana wasema nikamshika matai, maana yake akamkusanya zile nguo zake akamvuta. Alafu akamuuliza man akraaka hadhihi surata allati sami'tuka takra, nani alikusomea sura hii ambayo nimekusikia wewe ukiisoma? Qala, akasema Hisham, aqra'aniha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amenisomea sura hiyo Rasulullah, mjumba Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Umar ibn al-Khattab akasema kadhabta, umesema uongo wewe, fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad aqra'aniha ala ghairi ma qara'ta, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alinisomea mimi sura hiyo juu ya njia ambayo wewe juu ya njia tofauti na ile ambayo kwamba wewe umeisoma. Basi fantalaqtu bihi aquduhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, nikaondoka naye hali ya kuwa na mkokota kumpeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Zama walipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqultu, Umar ibn al-Khattab akasema, maanake kamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni sami'tu hadha yaqra'u surata al-Furqan ala hurufin lam tukri'niha, hakika mimi nimemsikia huyu akisoma Suratul Furqan juu ya herufi ambazo hukunisomea mimi, juu ya namna ambayo hukunisomea mimi namna hiyo. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arsilhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia embu muache. Ikra ya Hisham. Baada ya Umar ibn al-Khattab kumwacha Hisham, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Hisham, soma wewe Hisham. Faqaraa alayhi alqira'ata allati sami'tuhu yaqra. Hisham ibn al-Hakim akamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallama kile kisomo ambacho Umar ibn al-Khattab alimsikia akikisoma. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kadhalika unzilat, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema hivyo hivyo ndivyo ilivyoteremshwa. Thumma qala, kisha akasema ikra ya Umar, soma ewe Umar, na wewe soma Umar ibn al-Khattab.
Fakara'atu alqira'ata allati akra'ani. Umar ibn al-Khattab akasema nikamsomea Mtume, nikasoma mimi hiyo Suratul Furqan, kile kisomo ambacho amenisomea Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisomo ambacho kipo tofauti na alivyosoma Hisham ibn al-Hakim. Faqala sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema tena, kadhalika unzilat, hivyo hivyo ndio ilivyoteremshwa. Manake Hisham alivyosoma ndivyo ilivyoteremshwa, na wewe Umar ibn al-Khattab ulivyosoma ndivyo ilivyoteremshwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoa mzozo baina ya Hisham ibn Hakim na Umar ibn al-Khattab kwa kusema, inna hadha al-Qur'ana unzilat ala sab'ati ahrufin, hakika hii Qur'ani imeteremshwa juu ya namna saba. Yani kwa maana sura moja aya moja kuna namna tofauti ya kuisoma saba. Sasa faqra'u ma tayassara minhu, someni kile ambacho kimewepesika katika hiyo Qur'ani. Kwa hiyo mzozo huu ukaondoka na kila mmoja ikawa amepatia. Lakini pia katika hadithi nyingine ya mwisho kabla hatujaianza sura yetu, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii akhraja Ibn al-Anbari, Mtume sallallahu alayhi wasallama salla as-subha faqara'a surat al-Furqan, aliswali Mtume salawatullahi wasalamu alayhi salatu as-subhi faqara'a surat al-Furqan, katika swala yake Mtume akaisoma hii Suratul Furqan. Kwa hiyo tupata ni katika sunna kusoma Suratul Furqan katika salatu subhi. Lakini Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi fa asqata aya, akapomosha aya moja, manake akaiwacha aya moja. Falamma sallama qal hal fil qaumi Ubayyun. Baada ya Mtume ya kutoa salamu akapata hisia kuna kitu nimekiwacha. Akauliza, je, jamani, katika watu Ubay yupo? Faqala Ubay ha ana Rasulullah. Ubay akasema nipo hapa ya Rasulullah, nipo. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam usqit ayatan, je, sikupomosha aya yoyote? Qala bala. Akasema Ubay, kwa nini ya Rasulullah umepomosha? Kuna aya umeiacha. Qala, akasema Mtume, falima lam taftahaha alayya, kwa nini hukuifungua aya hiyo juu yangu? Yani kwa nini usingeli nianzia nikaanzia hapo nikaendelea? Qala, akasema Ubay radhiallahu anhu, hasibtuha ayatan nusikhat, nilidhani mimi hiyo ni aya imefutwa, ndio maana wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam umeiwacha. Qala, akasema Mtume, la, hapana, walakinni asqatuha, mimi nimeipomosha tu aya hiyo, lakini haikufutwa. Kwa hiyo hizo ndo baadhi ya hadithi zinazoelezea Suratul Furqan na namna ya mambo yaliyojiri kati ya masahaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameiteremsha hii Qur'ani ili awe mtume juu ya mja wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ili awe kwa viumbe vyote kuwa ni mhofishaji. Sasa hii ni Suratul Furqan. Kwanza, kwa nini imeitwa Suratul Furqan? Sumiyat bidhalika lianna biha alfarqu baina alhaqi walbatil. Imeitwa hii Suratul Furqan kwa sababu hakika katika sura hii pana kutenganishwa kati ya haki na batil. Na pia imeitwa Suratul Furqan lishtimaliha ala ahkami tauhidi wa adillati, imekusanya juu ya hukumu za tauhidi na dalili zake. Vile vile pia ndani yake kumetajwa nubuwa, utume, kama hiyo alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, na kazi zake, liyakuna lilalamina nadhira, wa makarimi alakhlaq. Pia vile vile sura hii imekusanya tabia njema, wa ahwali almaad, na imekusanya hali mbalimbali za siku ya Kiyama. Lakini Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa kuna hali hizo nne, ina tauhid na hukumu zake, Ina annubuwa, utume na kazi zake, ina makarimul akhlaq, ina hali mbalimbali za siku ya Kiyama. Katika nukta nne hizi, nukta muhimu kabisa ni kumthibitisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na sifa zake, na ndio maana sura ikaanza kabisa kumtakasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kutaja baadhi ya sifa zake. Kwa hiyo tabaraka alladhi taala alladhi, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nazala alfurqana ay alqur'ana, ameiteremsha Qur'an, li'annahu farqun baina alhaqi walbatil, kwa sababu hakika hiyo Qur'an ni tenganisho, ni kitenganishi kati ya haki na batil. Ala abdihi ay Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, juu ya mja wake ambaye ni Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, liyakuna lilalamina ay linsi waljinni duna almalaika, ili awe kwa viumbe huyo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, viumbe vyenyewe ni majini, wanadamu, kinyume na malaika. Nadhira ni mukhofishaji, maanake mukhawifan min adhabillahi taala, awe huyo mtume wake mjumbe wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kuwahofisha watu kwa hii Qur'an kutokana na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Hivyo basi akasherehesha hapa kwamba taala, kwa nini tabaraka imefasiriwa kwa taala? Ay tanazzaha fi dhatihi wa sifatihi wa af'alihi ani naqaisi wa mumathalati ma siwa. Tabaraka hapa tusije tukaichukulia ile ni tabaada, tafaala, tabaraka hapa tabaraka hii ni khasun lillahi taala, basi yahusika na Mungu tu, na ndiyo maana ikafasiriwa taala. Kwa hiyo tabaraka taala ay tanazzaha fi dhatihi wa sifati, ametukuka ametakasika Mwenyezi Mungu katika dhati yake, ametukuka Mwenyezi Mungu katika sifa zake, ametukuka Mwenyezi Mungu katika matendo yake, yani naqaisi, kutokana na mapungufu yote, wa mumathalati ma siwa, na kufanana na vile ambavyo si yeye, yani vitu vyote ambavyo si Mungu, Allah ametakasika katika kufanana na vitu hivyo. Liannahu qadimun, kwa sababu Allah ni watangu, wa ma siwahu hadithun, na asiyekuwa Allah takuwa vyote hivyo ni vyenye kuzuka. Sasa wa maana tabaraka, na maana ya tabaraka ay taadhama, maana yake ittasafa bikulli kamal, Allah amesifika kwa kila namna ya ukamilifu. Kwa hiyo tabaraka hii tukiichukua kwa maana ni yenye kuhusikana Allah tu, basi wala yusafu bihadha alwasfu, wala yusafu bihadha alwasfi ghayruhu ta'ala, hatosifiwa kwa sifa hii isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Basi idhan fala yuqalu tabaraka an-nabiyyu wala yuqalu tabaraka as-sultanu mathalan. Kwa hiyo huwezi kusema tabaraka an-nabii wala tabaraka as-sultan. Sasa itakuwa wa huwa fi'lun madin ghairu mutasarrifin, ni fi'lu madhi ambayo haiswarifiki, ni jamid, hivyo ilivyo ni hivyo hivyo. Fala yati minhu mudari'un wala masdarun wala ismu fa'ilin, hatuwezi kupata fi'lu mudari'i wala hatuwezi kupata masdari wala hatuwezi kupata ismu fa'ili wala hatuwezi kupata ismu al-maf'ul, lakini tu endapo tumeichukua tabaraka kwa maana inamhusu Allah tabaraka wa taala, ni khasun billahi taala. Kwa maana gani? Tabaraka taadhama ittasafa bikulli kamal, manake tayari ni azali hiyo, tangu azal Mwenyezi Mungu ndo ametukuka na anasifika kwa namna zote za ukamilifu. Lau utasema ya tabaraku, manake hii ni mudari yasluhu lilhali walistiqbali. Ukisema ya tabaraku, manake Mwenyezi Mungu atakuja tukuka. Wakati huo ni muhali juu ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Mungu alishatukuka, wala hahitaji kitu chengine ili kiwepo hicho ndo awe mtukufu. Kwa Kwa hiyo ndio maana tukasema wa huwa fi'lun madin ghairu mutasarrifin fala ya'ti minhu mudari'un wala masdarun wala ismu fa'ilin wala ismu maf'ul. Itakuwa liko hivyo. Lakini tukichukua tabaraka kama tabaraka, kwa maana sasa isifike na watu wengine, tabaraka maanake talabul baraka wal fawzu biha. Tabaraka ar-rajulu manake ametaka baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapo twaweza tukapata tasrifati zake. Hivyo basi baada ya kuona maana hiyo, lakini pia qila kwamba tabaraka kwa maana dama, manake daimun la awwala liwujudihi wala akhira lidawami. Kwa hiyo tabaraka manake amedumu Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Vipi? Hakuna mwanzo wa kupatikana kwake wala hakuna mwisho wa kudumu kwake. Basi tabaraka min alburuk, baraka albair, kama vile ngamia akipiga magoti yake akiweka kifua chake chini amethibiti pale. Kwa hiyo baraka bimaana thabata wa adama. Kwa hiyo tabaraka daimun, tabaraka dama, dama Allahu tabaraka wa taala, la awwala liwujudihi wala akhira lidawamihi. Hiyo ni miongoni mwa tafsiri wanazuoni wameisema. Sasa nukta ambayo tumalizie nayo katika aya yetu hii ya mwanzo, tukiangalia siyaqul kalam, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira. Hapa ametukuzwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lakini pia imetukuzwa Qur'ani tabaraka wa taala, lakini pia ametukuzwa Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo twende katika kuonyesha kitu kimoja kimoja. Wa'lam annahu subhanahu wa ta'ala lamma qala awwalan tabaraka, jua kwamba hakika Allah tabaraka wa taala zama aliposema mwanzo kabisa tabaraka, wa ma'nahu kathratul khairi wal baraka. Tabaraka ay tazayada khairullah, zimekuwa nyingi sana khairi za Mwenyezi Mungu. Tabaraka taadhama. Sasa mwanzo Mwenyezi Mungu kafungua na neno tabaraka, thumma dhakara aqibahu amra alquran. Baada tu ya kutukuka Mwenyezi Mungu, kitu cha pili kilichofuata ni jambo la Qur'an. Yafidisha nini? Dalla dhalika ala anna alqur'ana mansha'u alkhairati wa a'ammu albarakat. La tujulisha hili kwamba ile tabaraka tazayada khairullah, zimekuwa nyingi khairi za Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba nazzala alfurqana, ameteremsha Qur'ani, basi dalla hadha, limejulisha hili ala anna alqur'ana mansha'ul khairat, Qur'ani ndiyo asli ya khairi zote, wa a'ammu albarakat, na ni yenye kuenea ya baraka zote. Lakin alqur'ana laysa illa manba'an lilulumi walma'arif walhikam, lakin Qur'ani haikuwa isipokuwa ni machimbuko ya ilmu zote, ni machimbuko ya maarifa yote, ni machimbuko ya hikma zote. Bas fadalla hadha, tukichukua kwa maana hii sasa, limejulisha hili ala anna alilma, juu ya hakika ilmu ashrafu lmakhluqat, ni bora zaidi ya viumbe vyote, wa a'dhamu lashyai khairan wa barakatan, na ni tukufu zaidi ya vitu vyote kwa kheri na kwa baraka. Kwa hiyo hii ndiyo maana ambayo ya nje inaweza kupatikana kwa kuzingatia siyaqul kalam. Tabaraka alladhi ay ta'ala alladhi, ametukuka au amezidi.